Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumefika eneo la Mbezi Malamba Mawili na tumekuja kuonana na Anania Michael Lohai. Na shida kubwa ni kwamba huyu ana matatizo ya figo, lakini ni kwamba alishapata mtu akamtolea figo na akaweka figo, lakini ndani ya siku 6 ile figo ikaharibika na ikufanya kazi tena. Matokeo yake akarudi tena pale pale kwenye maumivu na mateso makali. Ungana na mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Hashim Ibrahim. Tuende tukazungumze na Michael, yeye atatuelezea nini kilitokea au nini kilisababisha mpaka tena figo kufeli, maana mpaka hivi sasa anaendelea kufanya dialysis na yeye ni mgonjwa wa figo kwa takriban miaka 3 na anafanya dialysis na hela dialysis inatoka kwenye mfuko wake. Kaka Marko, habari?
Asante, mimi naitwa Anania Marko Lohai. Mimi ni mwenyeji wa Manyara, wilaya ya Hanang, kata ya Geti.
Aha, pole sana, pole sana kwa kuugua, na tuko hapa sasa kukusikiliza nini ambacho kilikusibu na ilikuwaje, kama historia ambayo umeweza kunipa nyuma kidogo kwamba ulishapata mtu ambaye ni dona na akakutolea figo na baada ya siku 6 figo ilifeli tena.
Ni kweli ni mdogo wangu alinisaidia. Mimi nilikuwa na matatizo ya figo takriban miaka 3 zilizopita. Ni imesababishwa nadhani ni magonjwa tu ya binadamu ya kawaida. Baada ya hivyo tulijitahidi kama familia kufanya matibabu, maana zaidi matibabu zaidi ni kupandikiza, hakuna njia nyingine zaidi ya kupandikiza, ni matibabu ya kudumu. Kwa hiyo tumejaribu kufanya upandikizaji mwezi huu wa sita kama tarehe 20 mwezi wa sita mwaka 2024. Nadhani haikuleta matunda mazuri katika procedure ile ya kupandikizwa ile figo. Kwa hiyo baada kama ya siku 7 ile figo ikashindwa kufanya kazi, nikarudi Muhimbili kulazwa kwa mara ya pili ICU, nikakaa tena siku 7 nikaruhusiwa na wa madaktari wakanishauri kwamba kwa sababu ile figo bado ilikuwa haifanyi kazi vizuri, nikarudishiwa kwenye procedure ya kuendelea kutoa sumu kwa kutumia dialysis ambayo ndo njia ambayo sasa hivi tunaitumia ili kwamba kusogeza siku. Tena baada ya hapo ikaendelea kutokeza changamoto nyingine ambayo kiafya ndo ilinipelekea kulazwa kukaa karibia takriban miezi 2 Muhimbili, toka mwezi wa saba tarehe 5 hadi mwezi wa tisa mwanzoni, ambayo ikaonekana ile figo yangu ilikuwa imeharibika, haikuendelea tena kufanya kazi. Madaktari wakaamua kuitoa kufanya uchunguzi zaidi kilichosababisha ile figo kuharibika. Kwa hiyo mimi nikaendelea na maisha yangu ya dialysis hadi sasa hivi mnavyoniona, na wakanishauri kwa njia nyingine zaidi ni kwamba nitaanza tena matibabu nyingine kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa imefeli.
Aha, hapo hapo wakati umepata mtu dona ambaye umesema ni mdogo wako na akakutolea figo, kulikuwa na gharama zozote au uligharamia kiasi gani?
Ni kweli kwa sababu gharama zote ambazo vilihitajika na Muhimbili na tuliokubaliana nililipa, kwa sababu mnafahamu gharama ya upandikizaji wa figo ni gharama ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine nimejitahidi kwa upande wangu, nimelipa gharama za Muhimbili ambayo kwa wakati huo nilikuwa nayo. Kwa hiyo zingine serikali naye iliendelea kunisaidia kwa upande ambao nilikuwa nimeshindwa. Kwa hiyo niliendelea tena na hiyo matibabu ndio ikawa haijaleta matunda mazuri.
Kwa hiyo tena walirudisha tena mara ya pili kujaribu kupandikiza au wakashauri upandikize tena?
Walinishauri kwa sababu polisi wanasema polisi ya upandikizaji kwa mara ya pili kwa Muhimbili hawafanyi hadi niende nje ya nchi, ambayo ndo sasa kidogo gharama ni kubwa. Nimekuja mbele yenu kwa Watanzania wanisaidie ili niweze kufanikiwa, ambayo hii kwa mara ya pili ananisaidia kakaangu ambaye ndo alinitangulia kwa kuzaliwa, ndo ameamua kujitoa Kwa ajili ya kusaidia hii matatizo yangu na kunisaidia kuniondolea haya maumivu ninayopitia kwa sasa hivi.
Na kabla ambapo ulikuwa hujaanza kuumwa figo ulikuwa unafanya nini? Na takriban miaka 3 kuna chochote kiliendelea kweli katika utafutaji wa pesa?
Hapana, kwa sababu mimi ni mgonjwa na kama mnavyoniona, kwa sababu kwa upande wangu mimi sasa hivi sifanyi kazi yoyote, siwezi kutembea kwa sababu ya maumivu nayopitia na nguvu ambayo ingetumika kufanya kazi sasa hivi sina. Ni zaidi tu kwamba nasaidiwa ni kaka nasaidiwa kupelekwa hospitalini na kurudishwa nyumbani. Zaidi ya hapo sina kazi nyingine ambayo naweza nikafanya kwa sababu kidogo nini afya haiko vizuri na siwezi kutembea.
Kaka Anania, labda una family, una mke, una watoto?
Mungu alinijalia watoto wawili na mke mmoja.
Ambaye naye mko naye hapa hapa?
Mke wangu niko naye hapa, ndo anayenitunza tunza kidogo, ndo anayenitafutia riziki ya kula ya hapa nyumbani. Ndo ananisaidia.
Aha. Okay, sasa kuhusiana na gharama ambazo zinahitajika kwenda huko India, ni gharama kubwa, ni kiasi gani umesema?
Kwa takribani ambayo tulikuwa tunawasiliana na watu ambao wananifanyia mchakato kule India, ni gharama takriban milioni 70.
Aha, ambapo ni kulala, matibabu na mpaka urejee nyumbani.
Na kurejea nyumbani, nauli, kuishi kule, nini procedure, nini dawa pamoja na vipimo zote. Kwa hiyo ndio kama takriban milioni 70 kwa hesabu ambayo tulikuwa tunafanya kwa na watu ambao nawategemea kule na kwenda kufanyia katika hospitali ya BLK India, New Delhi.
Okay. Na pia umesema huwezi kutembea, na kama hivi ulivyokuja ukawa umesema siwezi kukaa, tunakuona unatembelea na wheelchair na kupa support kidogo. Ni kwa nini? Ni hiyo hiyo figo au baada ya kufanyia operation hakuweza kukaa sawa tena?
Aha, ni chanzo cha kwanza ilikuwa ni figo, chanzo cha pili ni huu upasuaji niliofanyiwa kwa mara ya pili, ilisababisha upande mmoja wa mguu ambao nimepasuliwa kutokufanya kazi vizuri, kwa sababu madaktari waliniambia kwamba hizi mishipa ambazo zinaelekea mguuni, kwa sababu lazima waikate, kwa sababu lazima waikate, kwa hiyo imesababisha upande mmoja kwamba kulemaa. Kwa hiyo hauna nguvu ya kunisapoti mimi, pamoja na matatizo ya figo imesababisha kwamba nishinde kutembea kabisa. Nishinde kutembea kabisa labda kwa kutumia miguu yangu, kwa kusimama, kupita kwa kutumia miguu yangu pamoja na misuli ya kawaida ya miguu.
Pole sana Anania, lakini tunaamini kwamba Mungu ni mwema. Tuna watu, tuna serikali, tuna taasisi mbalimbali ambazo zinaweza zikajitolea, zinaweza zikachangia kidogo kidogo, hatimaye basi tukatimiza lengo. Natamani kwamba utaje namba zako za simu moja kwa moja, kinachoingia kipite kwenye simu yako na jina linalotokea kwenye namba ya simu au kwenye mtandao ambao utaweka kwa ajili ya kutuma pesa.
Mimi mtandao ambao unaweza ukanitumia ni Airtel, ni 0789174690. Jina inakuja Anania Marko Lohai.
Hebu naomba urudie tena.
0789174690.
Okay, haya kaka Anania, mimi nakupa pole sana, lakini naamini kwamba Mungu yu mwema na basi utarejea kuwa na afya yako kama awali.
Asante, nashukuru sana Watanzania kwa ambao watanifanikisha nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Mwenyezi Mungu awabariki na awatie nguvu. Nawashukuru sana.
Amina. Na kaka Anania, kabla ya kuumwa ulikuwa unafanya kitu gani?
Mimi nilikuwa nimshughulisha na masuala ya ujasiriamali wa kujitafutia riziki ya hapa na pale, kwa sababu mimi elimu yangu ni darasa ni form 4. Kwa hiyo sikupata kuendelea.
Kusomea masuala ya elimu zaidi. Kwa hiyo sasa mimi ni mjasiriamali.
Okay, asante.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza kaka Anania amezungumza. Fikiria ni kwamba una tatizo la figo ndani ya miaka 3 na umetafuta huku na kule, umepata fedha za kuweza kupandikiza figo na ndugu yako tayari katoa figo yake moja na akakupatia, lakini figo baada ya kuwekewa ndani ya siku 6 haikufaa tena na imeharibika. Ndugu Mtanzania, shime kwa sababu ni jinsi gani Anania anatamani tena kurudi kama tulivyo hivi sasa, ili aweze kushughulika na aendelee kuilea familia yake. Basi namba zinapita hapo chini, ni namba yake mwenyewe ambayo chochote kitakachopita kinaingia kwenye simu yake. Shime wa Tanzania, shime rais wetu na taasisi mbalimbali, tumsaidie Anania kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na nia kubwa, na ndio maana mwanzo alijitafuta kwa fedha zake mwenyewe na akawekewa figo, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana kudumu. Baada ya siku 6 basi ikawa imeharibika. Mi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.